Limekwisha tandikwa mapema kabisa, na nikasema kwamba Dr. Mwaka akishaingia tu tunatandika jamvi, hatuchelewi. Maanake mazungumzo yetu huwa yanakuwa marefu, unaweza ukaimaliza saa 8 na unakuta hamjamaliza bado kuongea kile ambacho mlitaka kuzungumza.
Sana.
Yaani mambo tu yananoga, inakuja hoja baada ya hoja. Jamani, chei Dr. Mwaka, habari za siku hivi toka mwaka jana eh?
Cheche. Alhamdulillah.
Ndo kipindi chetu cha mwisho tulifanya.
Nadhani
Ilikuwa mwaka jana?
Mwaka huu mwanzoni mwanzoni.
Ilikuwa ni mwanzoni eh? Ah, unapotea sana.
Sio mwaka jana, mwaka huu.
Upo mjini hapa hapa uko wapi?
Au uko nje ya nchi.
nafichwa.
Na kweli.
Ah, wewe.
Kweli.
Mambo yana, kwani mambo si hayajifichi?
Ukitaka kujua kafichwa, hana haja kutumia nguvu nyingi kusema kwamba amenawiri.
Si ndo hicho?
Amenawirika mashallah.
Maana ukisema unaficha afu hatukuelewi umepauka.
Ameongezeka mashallah.
Inabidi useme ulikoficha umefichwa wapi? Vitani.
Lakini si yule pale mwenyewe kaja naye.
Kama kawaida.
Kila wakija jamani, wamekuja wamengomza leo wanatutishia, wameshikana mikono. Lakini kwa nini jamani?
Mwenzangu.
We Shami.
Alhamdulillah.
Shami naye kajua kushikilia mambo.
Yaani Shami jamani hatoi hata gepu basi jamani.
Ndio utakaobaki peke yako.
Tena jina malikosea Shimi.
Shimi, huyu ndo kanipoteza.
Shimi.
Shimi.
Akasema Shami na mimi nimesema Shami.
Shimi tena yeye kalalia. Sio mbaya, Shimi kashatuelewa. Wifi. Yaani basi utake hata kumwachia bwana, kila ukija mama umeshikana mikono mama, mmeingia mama wote.
Eti jamani.
Yaani huyu yuko hapa, huyu yuko pale, kwa nini lakini jamani? Kuna wengine huko wanatafuta huruma huko nje Shimi, Kwa nini peke yako?
Wanataka kutufanya sisi tuwe watima.
Jamani,
Jamani, kama kawaida.
Usifanye hivyo, tuone huruma jamani.
Dr. Mwaka kaongozana na waubavu wake. Kwa yule ambaye anatutazama kwenye YouTube atakuwa amemuona wakati tunasalimiana hapa, kwa sababu tuko live pia kupitia YouTube channel yetu ya Crown Media.
Hamuachi.
Unaweza ukatazama mengine ambayo yanakuwa yako nje nje huku, kama unayasikia tu yanogi, ukiyatazama yanakuwa yananoga zaidi.
Mambo kwa ushahidi mwenzangu. Na yeye Shimi kipindi tulimsifia kapungua kidogo. Sasa naye wote wamekuwa mabonge nyanya.
Kwa nani alikuwa amepungua?
Mtu na mumewe. Kaongezeka na umeona?
Au daktari alikuwa ampi chakula?
Wewe. Huyo Shimi kuna starehe ambayo hajaipata.
Na wachokoza.
Shimi kapelekwa ulimwengu mzima wa dunia hii. Kuna sehemu ambayo hajafika Shimi.
Mbona ulimwengu wa dunia?
Wewe kia Mungu tena. Kama nilikuwepo na gongea mihuri ya passport.
Yaani wewe si ndo zako. Yaani umi wewe msimulie jambo afu yeye msimulie mtu mwingine.
Watu unashangaa,
Analitia chumvi, unamuuliza wewe kwani ulikuwepo umi, lakini mbona hivi? Ndo haya sasa.
Alhamdulillah.
Mwenyewe anajua ile safari ya Marekani alipolishwa bata. Kila mji alienda.
Allah.
Uongo Shimi?
Wacha.
Kwanza nasema uongo.
Na mambo ndo hayo.
Ana exposure ya kutosha, unadhani ataacha kunenepa?
Lakini Dr. Mwaka, wengine wanasema kwamba mwanaume hutakiwi kuwa karibu namna hii na mke wako. Unatakiwa uwape nafasi, hata kuna rafiki zako wengine na wewe peke yako.
Wamtongoze tongoze kidogo.
Angalau wewe unatoka toka upate changamoto mpya huku duniani.
Ne.
Wewe vipi?
Mwenzetu, mbona hutaki changamoto mpya?
Mbona hutaki changamoto mpya?
Mbona hutaki yule bibi apate changamoto kidogo?
Yeye mimi
Wewe tunaanza na wewe hapa.
Wewe na yeye pia.
sijaelewa. Yaani maana yake ni muache nikatafute changamoto nje.
Angalau uwe peke yako peke yako, ndo hapo itakuwa rahisi kupata changamoto mpya.
Hivi samaki ukimtoa majini anaishi?
Kwa nini
Aishi.
Samaki kwa mtoa kwenye maji anaishi.
Aishi.
kwani Shimi ni samaki?
Yeye ndo maji, mimi ndo samaki.
Mambo hayo.
Ndani yake naishi, bila yeye sina langu.
Mama, majirani mambo mnayasikia hayo.
Asante.
Asiponiambia maneno basi mimi nitakaa single. Jamani Dokta, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Nashukuru, nashukuru. Asante.
Na wakati tunaiandaa hii topic tukasema nani aje hapa tuzungumze ili tuweze kunyoosha mambo.
Na tulimsaka. Tulimtafuta.
Tulimtafuta tukasema huyu Dr. Mwaka anatufaa. Japo ni jambo tutaliweka pending kwa muda mrefu, lakini tutamsubiri akirudi tutazungumza. Umekuwa ni mjadala kwa sasa, lakini kabla ya hapo kumekuwa na hii dhana kwenye jamii kwamba mwanamke anapokuwa na pesa ama anapopata madaraka, wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hata akipata elimu, akiwa na elimu kubwa, basi ndani ya nyumba, kwa maana ya kwamba kwenye mahusiano, kama yuko kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwenye familia, inakuwa ni heka heka. Na yeye pia anataka kupandisha kifua, kupandisha mabega, anataka kushindana na mwanaume. Ni kweli mwanamke akiwa na kipato ama madaraka huwa anakuwa na dharau ndani ya nyumba, anashindwa kusikiliza, kumheshimu mwanaume, lakini kutimiza majukumu yake kama mwanamke vile inavyotakiwa.
Aise. Swali zuri, mada pana kweli kweli. Naomba nisamehewe kama nitasema mahala patamkwaza mtu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min
Wacha bwana.
Amina.
lisani yafqahu qawli. Iko hivi, kushindwa kutimiza majukumu ni kitu kingine.
Amina.
Kupandisha mabega na kuwa na dharau ni kitu kingine.
Na tumewahi kuzungumza hapa kitu kinachohusu mada hiyo hiyo. Kuna vitu vinatokana na maumbile, kuna vitu vinatokana na tabia na kuna vitu vinatokana na matokeo. Haya ni mambo matatu tofauti na lazima tuyapime kwa mizani yake. Tuanzie kwanza kwenye tabia. Tabia inaweza kujengwa na mazingira mtu aliyokulia, aliyoyaona wakati anakuwa, yanamjenga, yanamshape, anakuwa mtu na tabia za aina fulani. Maumbile ni mtu amezaliwa nayo, amearithi aidha kwa baba yake au kwa mama yake. Matokeo ni yale ambayo yanatokea kwenye maisha yake kulinganisha na yale maumbile na tabia huko nyuma. Mtanielewa tu, twende polepole. Kwanza tukisema mwanamke akipata madaraka anabadilika tabia, anakuwa na dharau, tusimseme mwanamke, tuseme mwanadamu kwa asili yake. Akipata madaraka, akipata mali, akipata cheo, inafanya umjue tabia yake. Habadiliki, ila ndo anaonesha tabia yake halisi. Hii sijui kama naeleweka vizuri.
Mwanadamu kwa maana ya hapo tunamzungumzia mwanamke na mwanaume.
Mwanamke na mwanaume wote.
Sawa sawa.
Na ndio maana hata juzi juzi hapa kuna mtoto mmoja nilimsikia analalamika, anasema nilivyokuwa na madaraka watu walikuwa na marafiki walikuwa wengi, watu walikuwa wananitafuta.
Nimekuelewa.
Sasa hivi madaraka yameondoka, hata simu hawapokei. Anasahau kwamba hata yeye alipopata hayo madaraka naye alibadilika, akawa baadhi ya simu za watu hapokei. Lakini sio kwamba ni tatizo, ndo maumbile ya wanadamu.
Okay.
Ukipata mali, ukipata cheo, ukipata hela nyingi, ukipata madaraka makubwa, huwa kuna ile sense ya kwamba wanaonitafuta wananitafutia haya madaraka yangu na si mimi. Na kwa sababu kweli wengi wanakujaga hivyo. Mariam, sasa hivi upigiwi simu na wengi, kuna mahala ukifika tu utashangaa simu zinaingia.
Zinaita mfululizo.
Sasa na wewe ili kujilinda, kuna ambazo utaziignore. Kwenye kuziignore wanasema Mariam amekuwa na dharau. Kwa tukirudi kwenye mahusiano ni hivyo hivyo. Kuna vitu ambavyo ukiwa navyo ndani ya mahusiano huenda vikawa havivumiliki, ila ukavivumilia kwa sababu ya kipato, kwa sababu you are provided, kwa sababu hauna njia nyingine ya kufanya. Ukipata kipato sasa, ina maana ule uvumilivu wa yale unapungua.
Ndio.
Wanasema amebadilika, amekuwa na dharau. Kwa hiyo niliweke hivi, mwanamke anaweza akabadilika tabia akipata kipato kwa sababu tatu kubwa. Sababu ya kwanza ni kisasi kinachotokana na malezi. Kuna mtoto anakuwa na mama yake, mwanangu, acha tuvumilie tu, hatuna pa kwenda, hatupate, hatuna hela, hatuna hiki, hatukusoma. Mtoto akikua hivyo, siku akipata mali au pesa au cheo, ni kama analipiza kisasi kwamba sasa hivi sinajiweza, siwezi kuambiwa kitu, utaniambia kile ambacho tunakielewa, ambacho sikielewi hakuna. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kuweza kufanya mwanamke akipata pesa au cheo akabadilika ndani ya mahusiano, na hapa nazungumzia kubadilika vibaya, ni ulimbukeni. Kuna watu ambao wamekaa kwenye tabu nyingi huku chini, sasa akizipata ndio ile wanasema maskini akipata kuna vitu vinalia mbwata.
Makalio.
Anakuwa na ulimbukeni. Lakini kuna sababu ya tatu ambayo haizungumzwi. Mwanamke anaweza akabadilika tabia baada ya kupata pesa kwa sababu ya mwanaume, na hapa ndo ningependa somo liende vizuri.
Kisasi, ulimbukeni, mwanaume.
Na mwanaume. Zamani kwenye biblical entities, namaanisha kwenye vitabu vya dini, imani na mila, ilikuwa mahusiano yako transactional, ni kubadilishana. Lakini mwanamke aliambiwa mtii mwanaume, mwanaume akaambiwa mpende mwanamke. Kwa hiyo ilikuwa tunabadilishana hivyo kwa utii na upendo. Kwa hiyo mwanamume mwenye heshima ndani ya jamii au wa maana ni yule alikuwa ana upendo. Hata wazee wanasema olewa na yule kijana. Kijana mzee fulani akikuoa utafaidi kwa sababu ana upendo sana. Ilikuwa ndio sifa. Na binti unaambiwa wewe mwanangu usioe ukoo huu, kaoe ukoo ule, wale mabinti wana heshima, wale ni watii wale. Kwa hiyo transaction ilikuwa ni baina ya upendo na utii. Tukahama sasa. Sasa hivi tumeenda kwenye dunia ambayo mahusiano ni transactional, lakini kwa maana ya uzuri na hela. Tutaelewana tu. Yaani imekuwa mwanaume mwenye hela anahisi ana deserve mwanamke mzuri, na mwanamke mzuri ana deserve mwanaume mwenye hela. Yaani tumekaa hapo.
Hapo sasa. Eh?
Shida inakuja hivi.
Eh.
Huyu mwanaume mwenye hela huyu akiwa mjinga, ile hela ndo anaitumia kama fimbo ya kukuchapa. Na huyu mwanamke akiwa mjinga, ule uzuri anautumia kama fimbo ya kukuchapa. Shida inakuja hivi.
Kama huyu mwanaume alikuwa anatumia ile pesa yake kama fimbo ya kukuchapia wewe, siku ukizipata ile bakora lazima imrudie yeye. Wanasema Mariam kabadilika, sasa hivi hana adabu, sasa hivi hana heshima. Kumbe yule mwanaume alikuwa anatumia ile pesa yake kama fimbo. Leo na umeipata, hukubali tena zile fimbo unazigeuzia kwake. Vice versa is true. Hata wale wanawake ambao alikuwa anajifanya anachukulia uzuri wake kama fimbo, anazeeka. Akizeeka, huyu mwanaume sasa hivi anijali tena. Kumbe no, wakati ulivyokuwa unang'aa ulitumia mng'ao wako kama fimbo. Sasa hivi haung'ai tena, unataka naye afanyeje? So hii na hapa ningependa nifundishe somo moja kabla tujaendelea. Kuna usemi mara nyingi mwanaume anasema huyu mwanamke mimi nimehangaika naye sana. Sawa eh? Lakini sasa hivi hela zimeisha, amenikimbia. Simeshasikia kauli? Hata wanawake wanasemaga huyu mwanaume tumechuma naye, tumetoka mbali, kapata kaniacha.
Yes. Anaenda kutumia na wengine.
Ukweli unabakia pale pale kwamba wakati wewe ni mwanamke unahangaika na mwanamume hajitambui, hajajipata, anapambana, ulikuwa unaishi naye vipi hapa katikati? Ulikuwa unampa troubles na vitisho, ikabidi avumilie kwa sababu hajajipata. Ikiwa ni hivyo, akijipata lazima akupige chini. And vice versa is true. Wakati wewe mwanaume unasema mimi huyu mwanamke nilikuwa na hela akawa ananipenda, sasa hivi nimeishiwa, kaondoka. Swali, ulivyokuwa nazo ulikuwa unaishi naye vipi? Kama ulikuwa unaishi naye vizuri hawezi kuondoka zikiisha, atakuvumilia. Ila kama ulikuwa unaishi naye unamtumia zile pesa kama fimbo, sasa zimeondoka, ile fimbo haipo, anakaa anasubiria nini? Kwa hiyo tuliweke hivi, mwanamke kimaumbile, ni kweli wanawake sio watu wa kuwategemea sana, mtanisamehe.
Kwa nini? Tuulizane kwa nini?
Lakini tarudi hapo.
Maibidi nicheke.
Lakini swala la mabadiliko ni la wote. Wanawake wakipata pesa, wakipata madaraka wanabadilika. Wanaume wakipata pesa, madaraka wanabadilika. Na marafiki wanabadili kabisa, na hata nyumbani hawasikii tena. Alikuwa mumeo anaweza kukusaidia kufuta meza, anaweza kukusaidia kusafisha vyombo. Akipata tu hela fulani hivi, anakuwa yule mwanaume wa sebuleni na remote tu. Yaani hasikii tena kitu. Wanaume wanabadilika, wanawake wanabadilika. Lakini sasa tukiangalia kwenye research, tukiangalia kwenye numbers, numbers huwa hazidanganyi. Wanawake wanaongoza kwa kubadilika tabia zaidi katika mahusiano kuliko wanaume.
Shida ni nini?
Shida ni maumbile yao ya kihisia. Mwanamke nimesema sio mtu wa kumtegemea sana. Mwanamume yoyote unayemtegemea sana mwanamke umepotea. Mwanamke anaendeshwa na hisia, mwanamume anaendeshwa na akili. Tumependa ndio hivyo hivyo, hatujapenda ndio hivyo hivyo. Saikolojia inasema wanawake wanakuwa driven by emotions, wanaume wanakuwa driven by intelligence. Ukiona mwanamume anakuwa driven by emotions, ana kashida fulani pale ndani. Na ukiona mwanamke anaendeshwa sana na maamuzi yenye logics, ana kashida fulani pale ndani. Kwa hiyo, kwa sababu wanawake ni watu wa hisia, anapokuwa anaishi na mwanamume, kuna vitu huwa anatakiwa avielewe, ila yeye kwa sababu vinamuathiri kihisia anasema anavivumilia. Mtanielewa tu. Mwanamke kuna vitu ambavyo anapoishi na mwanamume anapaswa avielewe kwamba haya ndio maumbile ya huyu mwanamume na aishi navyo huku amevi embrace. Sio kwamba ni uvumilivu. Huwezi kumvumilia mtu kwa sababu usiku anakoroma. Mtu akichoka anakoroma. Ukisema tena namvumilia, maana yake wewe ndio huna akili. Unatakiwa uelewe kwamba hili lipo.
Mifano hai kabisa eh?
Umenielewa eh?
Twenzetu.
Mtu mimi navumilia tu, navumilia kwa sababu ya wanangu. Nini mwanaume anakoroma? Tunasema wewe akili unazo huna? Yaani hilo ni la kuvumilia au ni la kuelewa? Au mwanaume aseme mimi mke wangu bwana, mimi namvumilia tu. Kwa nini? Asubuhi akiamka anachelewa kutoka. Mtasema wewe na akili au punguani? Sababu hayo ni maumbile ambayo inabidi uyaelewe. Ukishaelewa hayakupi shida. Shida wenzetu nyie, kwa sababu mnaishi kwa hisia, yale ambayo mlipaswa myaelewe, nyie hamuyaelewi as long as yanaathiri hisia zenu. Na ndio maana mnaishi leo ukiita wanawake 100 walio katika mahusiano, 95 watasema mimi navumilia tu. Hawatasema mimi naelewa au na mimi navumiliwa. Atasema navumilia. Akikuhadithia anayoyavumilia, unaweza hata ukacheka. Ili la kuvumilia au ili lipo tu. Hili la kuvumilia au hili lipo tu. Sasa hii kusema navumilia ndio inafanyaga sasa akipata pesa au madaraka, kwa sababu yeye aliyachukulia kama vile ni matatizo, ni manyanyaso, anageuka.
Na ndio maana siku moja niliuliza swali hapa, kunyanyaswa ni nini? Ukichunguza 100% ya wanawake wanaosema wananyanyaswa, only 3% watakuwa kweli wananyanyaswa. 97% hawanyanyaswi, hawateswi, ila hisia zao zimepokea vile kwamba wananyanyaswa. Na ndio maana maamuzi ya kuomba mahusiano yavunjike huwa mara nyingi yanaanzishwa na wanawake. Tafiti zinasema divorce 70% wanaoanzisha ni wanawake. Though baadaye huwa wanakuja kujuta 95%, lakini hiyo ni topic ya siku nyingine. Kwa hiyo nisema hivi, mwanamke anabadilika kwa sababu za kihisia. Wanaume nao wanabadilika lakini kwa sababu za kiakili. Katika numbers wanawake ndio wanaongoza kubadilika kwa sababu mambo yao yote ya kijamii wanayachukulia kihisia hisia. Hata lile dogo yeye analifanya kubwa, hata kwa hiyo tunaishi na nyie huku mna visasi na sisi. Sorry wanaume kama mnanisikiliza. Huyo mkeo unaishi naye hapo ana dukuduku hapa ameliweka na halina chochote cha maana.
Mama. Eh?
Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo kama una boyfriend wako una dukuduku naye, afu hata halina maana. Yaani ukiojiwa vizuri halina maana.
Kwa kila mtu ana dukuduku, Dr. Mwaka.
Wanawake, narudia tena, katika wanawake 100, wanawake 97 wana dukuduku fulani. Kwa nini wanalo?
Umi una dukuduku? Eh?
Kwa sababu kwanza hawapewi nafasi ya kusikilizwa na wanaume. Kwa sababu wanaume wanajua wanaongea nonsense.
Ndio.
Na ni kweli ni nonsense. Lakini inabidi upewe nafasi ya kusikilizwa hivyo hivyo. Tutaelewana tu.
Dr. Mwaka unang'ata unapuliza.
Eti jamani.
Haya twende.
Kutokupewa nafasi ni kweli.
Hampewi nafasi kwa sababu mnayoyaongea mara nyingi huwa ni ya kihisia, sio ya kiakili. Hayaleti maana kiakili. Lakini kihisia na maana, yanakuathiri kihisia, ila kiakili hayana maana. Na ndio maana ukisema uzozane na mwanaume, wewe unaishia kulia. Sababu mbona hanielewi? Kumbe unaongea hayaingii akilini. Ila kwa sababu yalikuathiri kihisia, unataka yaeleweke japokuwa hayaeleweki. Na hapa naomba niwaambie wanaume, unapokuwa na mpenzi wako, mke wako, mtu katika mahusiano, mwanamke, jitahidi sana mpe nafasi aongee. Tena aongee kweli kweli, kwa sababu hawa watu wanaweka vitu wenyewe wanajua ni vya maana sana. Sasa wewe bora uvisikilize tu, vikiwa 200 utachuja, venye maana viwili fanyia kazi, hivyo 100 na ngapi mwachie mwenyewe, lakini msikilize. Kwa kuto kuwasikiliza mnaweka rohoni. Mnapoweka rohoni mnahifadhi kisasi. Kile kisasi ndio kinafanya mkipata pesa au madaraka ndo mna change sasa. Lakini ukiachia hapo, tukizungumzia kwenye majukumu, tuwe wa kweli. Kama mama ndio breadwinner, mama ndio ambaye anakwenda kufanya kazi, anapambana, anarudi, ana majukumu makubwa labda ya kibiashara, kampuni imestress, imeleta stress huko, wafanyakazi wameondoka au wameiba. Anaporudi nyumbani, of course yeye ni mama. Kwa jamii za Kiafrika inabidi aangalie baba amekula nini, hata kama hakupika yeye basi tunatarajia amcheki house girl, basi mzee ulimpikia. Sasa tuangalie mara ya pili, kama ana stress za huko kubwa kiasi hicho, kweli apate na muda wa kuwa na stress za house girl nyumbani? Hapana. Jibu linakuja hivi, wanaume tutafuteni hela. Yaani hii ya kusema mwanamke akipata pesa anabadilika, lazima abadilike kwa mambo mawili. Kwanza, ana dukuduku na wewe, kuna mengi ambayo wewe anahisi umemkera kwa sababu ya hisia zake, hata kama kichwani hayaingii.
Na hujampa nafasi ya kumsikiliza.
Hujampa nafasi kwa sababu mara nyingi kichwani hayaingii, ila mimi nasema leo mpe tu, hata kama hayaingii, wewe msikilize tu. Na kwa sababu ana hilo dukuduku, amekuwekea kisasi hapo ulipo, ana kisasi na wewe, anasubiri siku akizipata tu utamtambua. Wewe unamnyanyasa leo kwa sababu una hela zako, sababu una gari yako, haujampeleka saluni, umeamua tu kwenda, umempandisha mama yako amekaa mbele, mkeo umemweka nyuma. Wewe unaona ni dogo, yeye ameliweka. Sasa siku akizipata na yeye utakoma. Mara nyingi inakuwa hivyo. So, nachotaka nifundishe hapa ni kwamba wanamume tutafute sana pesa, lakini tusiishi na wanawake kwa kufanya pesa ndio fimbo ya kuwachapia. Lakini pia tusiishi na wanawake ikawa pesa ndio kitu pekee tunacho provide. Kwa sababu ukiwa na mwanamke na pesa ikawa ndio kitu pekee unachompa, akishapata za kwake, hizo zako zina kazi gani na wewe una kazi gani?
Ha.
Kama unaishi na mwanamke, wewe kilicho na value kwako ni pesa tu. Huna muda wa kuzungumza naye vizuri, huna namna ya kumrekebisha kwa wema, huna matendo mengine ya ziada mazuri ya kumfanyia. Wewe ni pesa, si umepata pesa, si unakula, si unavaa, si umehiki na hiki. Siku akitokea mwingine mwenye pesa zaidi ya za kwako, unamzuiaje asiende? Sababu the only value that you bring ni pesa.
I see.
Lakini pia vice versa is true. Mwanamke na wewe kama unacho provide kwa mumeo ni uzuri tu, umekwisha. Kwa sababu huo uzuri wako una expire date.
Na ndio ubaya wa wanawake. Sorry, lakini kwa wanawake ndio imekaa vibaya. Unajua mwanamume pesa ikiisha na alitumia pesa kama fimbo atageukwa. Na ni haki ageukwe. Kwa nini utumie pesa yako kama fimbo? Sasa bahati mbaya zinaweza zikaisha, lakini mwanaume zinaweza zikaja tena hata akifika miaka 60. Muasisi wa KFC, Kentucky Fried Chicken, alikuwa tajiri akiwa na miaka 67. Kwa hiyo mwanaume anaweza akafilisika afa akapata tena. Afa akafilisika tena afa akapata tena. Mwanamke hawezi kuzeeka afa akawa kijana tena. Afa kazeeka afa akawa kijana tena. Ukienda umeenda. Miaka 37, 38 umekwisha. Habari yako imeenda. Hakuna kurudi tena. Lakini mwanamume angalau akipata pesa zikaenda, anaweza akazipata tena. Na zikaenda akazipata tena. Lakini
Ngoja kwanza. Kwa mwanaume amezungumzia pesa kwamba anaweza akafilisika akapata tena pesa akainuka tena.
Akawa kijana.
Lakini mwanamke umesema yeye akizeeka umri haurudi.
Ndo kazeeka.
Kwa nini mwanamke umemweka kwenye umri swala la kibinadamu, lakini mwanaume umemweka kwenye pesa swala ambalo hata mwanamke anaweza akalitafuta?
sawa. Swali zuri sana. Swali zuri kweli kweli. Bahati mbaya sana, value ya mwanamke imekaa kwenye muonekano wake na anazaliwa nayo. Na ndio maana binti wa miaka 12 tu anaanza kutolewa macho. 13, 14 akishaanza kung'aa, watu wanaanza kumuona, umependeza, we mrembo, we mzuri, ndakupa ofa. Yani ana value tayari anayo. Lakini bahati mbaya value yake ina depreciate kulingana na umri wake unavyozidi kwenda. Walivyokuwa wanakutamani kipindi wa miaka 19, sivyo kama walivyokuwa na miaka 25, na sivyo kama walivyokuwa na miaka 35, na haitakuwa sawa na watakuwa na miaka 42, na haiwezi kuwa sawa sawa na watakuwa na miaka 50. Kwa hiyo value ya mwanamke anazaliwa nayo, lakini inaenda inashuka kadri anavyozidi kukua. Value ya mwanaume hazaliwi nayo, inatengenezwa. Ndio maana mwanamume anazaliwa akiwa hana kitu, hakuna anayemtaka. Lakini akianza kunawiri, kila mmoja macho yanaenda pale. Huo ni ukweli wa kidunia na hatuwezi kuubadilisha. Kwa hiyo kwa sababu value ya mwanamume ina depend na vile anavyo provide na uwezo wa kipato na mali, ndio maana tunasema value yake inaweza kupanda na kushuka. Akapata akawa na value, akakosa kila mtu akampuuza. Hata yule house girl wa jirani alikuwa angeweza kumtaka, hamtaki tena. Akipata tena, hata yule bosi wa wapi anamtaka tena. Akikosa tena, hata muuza machungwa hamtaki. So inakuwa hivyo. Kwa mwanamke yeye hamna kupanda na kushuka, yeye akishuka ameshuka tu, kwa sababu value yake inatokana na muonekano wake. Hakuna mwanamume mwenye uwezo ambaye ataenda kuchagua mwanamke asiye na mvuto unless kuna vitu vingine ndani, tabia, mienendo na nini kama hivyo, kwa ajili ya kuweka ndani. Sasa tukizungumzia mwanamke kupata kipato, ni kweli na nyie mnaweza kupata vipato tena sana tu, na mnaweza tena nyie, nashangaa mwanamke ndo alikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kupata kipato, kwa sababu kwa dunia ya sasa hivi mwanamke akipata kipato mwanaume amehusika. Yani hakuna namna. Wanawake tunaweza kweli, mnaweza, lakini behind kuweza kwenu kuna mwanaume huko nyuma. Hiyo imekaa tu hivyo hivyo, sorry, lakini ndio iko hivyo hivyo. Lakini mnaweza kupata kipato.
Mwanaume nyuma kwa maana gani?
Kwa maana hivi dunia ilivyojengwa, misingi ya dunia ilivyojengwa, sehemu kubwa wameparticipate wanaume. Hata kuzikomboa nchi walienda vitani wanaume. Hata majambazi wengi ni wanaume, jela zimejaa wanaume. Hata kampuni unayofanya kazi ukiangalia nyuma mmiliki ni mwanaume, umependa hujapenda ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo utasema mimi nafanya vizuri na mshahara wangu, lakini hiyo kampuni anamiliki mwanamke. Zipo za wanawake lakini chache. Na hata hizo za wanawake ukiangalia source kuna mwanaume nyuma. Sio kwa ubaya, lakini dunia imeshakaa hivyo. Tunakwenda mbele, miaka 100 ijayo hatujui itakuwaje, ila kwa leo tazama mafanikio ya mwanamke yoyote yule huko nyuma. Tena sitaki niende kwenye hizi biashara. Hizi biashara ndo siongei kabisa. Wengi wana biashara nzuri, maskini wanafanya vizuri, lakini kuna support kubwa sana ya wanaume huko nyuma. Kitu ambacho ni kizuri. Lakini ninachosemea hapa ni kwamba tukiangalia value ya mwanamke inashuka kulingana na umri unavyoenda. Umependa Mariamu, hujapenda ndo hivyo hivyo. Na value ya mwanaume inashuka kipato kikishuka. Amependa hakupenda ndo hivyo hivyo. Sasa sijui kama umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Pagumu eh? Sasa turudi pale pale kwenye hoja.
Nakuelewa.
Kwa namba na takwimu, wanawake wanabadilika wakipata mali, pesa na vyeo. Lakini pia na wanaume wanabadilika, ingawa namba zinapishana. Za wanawake ni nyingi zaidi, za wanaume ni kidogo. Lakini wote kwa asili ya sisi wanadamu tulivyo, tukipataga tunabadilikaga. Biblia inasema hivyo, Qur'an inasema hivyo. Lakini tukiangalia huko nyuma, wapo wanawake ambao kwenye kitabu cha Samueli kuna mwanamke amezungumzwa, alikuwa na mali nyingi na akawa mtii. Waislamu wanajua Bi Khadija alikuwa na mali nyingi na akawa mtii. Kwa hiyo bado mwanamke anaweza akawa na mali na cheo na akawa mtii na akafanya majukumu yake sawa sawa. Wapo, ni wachache lakini wapo.
Wapo wanawake ambao wanaweza kuwa na cheo kikubwa na bado wakabaki na utii kwa waume zao, wapo, ingawa ni wachache, ila majority huwa kuna kale ka aidha kakisasi au kaulimbukeni au kusababishiwa na mwanamume.
Sasa hapo kwa hayo ambayo umeyazungumza, na tukirudi pia kwenye ile point uliyosema kwamba mwanaume anatumia akili, mwanamke anatumia hisia.
Hisia.
Kuna shida ya mawasiliano kwenye haya mahusiano, uchumba pamoja na ndoa. Mawasiliano kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba watu hawaongei, hawazungumzi wala kupeana nafasi hata linapotokea tatizo ambalo wanaamini ni dogo tu. Kwa hiyo watu wanalimbikiza mizigo, mambo kwenye moyo, wanayabeba mengi, na ni vitu vidogo tu ambavyo vingeweza kuzungumzwa, vingemalizwa.
Mambo wanayabeba.
Nadhani ndo shida zinakuja kuwa nyingi hapo mbele. Ndo haya madukuduku ambayo umeyasema anakuja kuzaliwa kutokea hapo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwenye mawasiliano hapa tatizo limekuwa ni kubwa sana kwenye mahusiano. Tunafanya nini?
Okay.
Na hususan hii ni kwa wanaume. Mwanaume akishakuwa busy sana atakwambia mimi nataka uniambie vitu muhimu. Kuna tatizo, hayo masuala mengine yani anakuwa hakupi muda wewe kuweza kuzungumza. Kwa hata kama kuna vitu ambavyo yeye anakosea ama kuna vitu vya familia ambavyo unatakiwa kuvidiskasi, hatoi ile nafasi kabisa. Kama ulivyosema, atakupa hela, atakwambia unakula, unalala, kila kitu.
Anaamini inamaliza kila kitu.
Sasa zungumza na hawa wanaume ambao wamekuwa pia na wenyewe ni tatizo kubwa sana kwenye haya mahusiano ya ndoa na mahusiano ya uchumba ama mahusiano ya kawaida. Wanawaliza sana wanawake.
Mimi naomba nizungumze na wote.
Sawa?
Nikianza na wanaume nitawaambia hivi, na nimesema mwanzoni na nitasema tena. Wanawake ni watu ambao wanakuwa driven na hisia. Kuna vitu ambavyo haviingii kabisa kichwani. Ukitaka uvipime kiakili akili havitaingia. Lakini as long as yeye vilimuathiri kwa namna moja au nyingine kwenye hisia zake, mpe nafasi ya kumsikiliza. Narudia tena, mwanamume, mkeo, mpenzi wako anaweza kuwa na vingi ambavyo ukivipima havina maana wala havina mantiki, ila msikilize hivyo hivyo, kwa sababu kwa kumsikiliza unamponya moyo wake, unamponya nafsi yake. Lakini vice versa is true, wanawake na nyie, wanaume hawapendi kelele. Yani kama unapewa nafasi ya kusikilizwa, basi isiwe ndio kero. Ilikuwaje? Mbona ilikuwa hivi? Si ulisema umeenda huku? Mbona haujaenda huku? Mbona umekutwa huku? Hizi mbona mbona mbona. Ikiwezekana Mswahili, ondoa msamiati wa neno mbona kwenye maisha yako. Wanaume wengi wanasema hawapendi kelele, na kelele sio eti makelele ya spika, vimaswali maswali visivyokuwa na maana sana. Kwa hiyo wanaume, toeni nafasi kwa wake zenu, wapenzi wenu, zungumzeni nao, lakini pia wanawake, punguzeni kelele. Kuna wanaume wanaishia kwenye mabaa, anasema ah, nitaenda baadaye bwana, yule mwanamke ukifika tu bwana da. Ukifika tu bana da. Sasa umeshaonekana ni mtu wa kelele. Kwa hata kama siku unalo la maana linahesabika na lenyewe ni kelele. Kwa hiyo tupunguze wanawake kelele, punguzeni maswali yasiyokuwa na msingi, halafu punguzeni maswali yanayojirudia. Uzuri nyinyi na watu wa habari. Hata kwenye habari, ethics za habari haziruhusu kumuuliza mtu swali moja mara mbili. Yaani ukimuuliza akishajibu, jamii ishajua. Kama amepuyanga amepuyanga, kama amepatia amepatia. Wewe utakuja kulikazia swali hilo hilo. Kitu ambacho wanawake wanalifanya sana hilo kosa. Ulikuwa wapi? Nilikuwa na James Bar. Mbona ulisema ulikuwa na Eric? Ah, ni kweli na Eric alikuja. Ah, lakini si ulisema mtakuwa na swali moja linashindiliwa hadi nakosa uje mama.
Nina
Mbona sasa kama nataka niongee nini sasa? So na hilo wanawake mnalifanya sana.
Anataka kuniweka kitimoto.
So punguzeni kelele wanawake. Nyumba ambayo ina makelele mwanaume hakai. Hata Biblia inasema ni bora kuishi juu ya paa la nyumba kuliko kuishi na mwanamke mwenye makelele. Kwa hiyo punguzeni kelele, mtoe nafasi ya kusikilizwa, lakini pia wanaume kweli toeni nafasi wasikilizeni wake zenu.
Mtihani.
Na hii nasema sio kwa faida yao, watatuua. Yaani wanaweka madukuduku mabaya, akikupatia fursa na kumaliza, na sio na kumaliza tu kwa kuchinja na kisu au sumu, hata ile kumaliza kihisia. Imagine umeinvest kwa mwanamke mahusiano miaka 5, 6, 7. Unasema huyu ndo mke wangu, tunasubiri tufunge ndoa. Tena bahati nzuri mfano wa Kristo wenyewe hadi wanaanza kabisa kuishi kabisa, wanazaa, bado kubariki tu. Halafu ghafla anakuambia sikutaki tena. Alafu ukiulizia sababu, ujinga mtupu. Inaumiza kweli kweli. Lakini huo ujinga ungeupa nafasi ya kuusikiliza, huenda usingefikisha matokeo hayo yanayofikia. Kwa hiyo wapeni nafasi wake zenu, wapenzi wenu waongee. Na bahati mbaya sana sayansi inasema wanaume tunaaminika Kuwa tunatumia sehemu moja ya ubongo, half hemisphere moja. Wanawake wanaaminika kutumia both hemispheres za ubongo, sehemu zote mbili za ubongo kuongea. Kwa ni asili yao kuongea, waacheni waongee. Wasipoongea unajiwekea sumu mwenyewe ndani, yani unafuga nyoka mwenyewe ndani. Acha aongee, ateme sumu itoke. Akiitunza matokeo yake utakuja kuniambia siku moja. Lakini na nyinyi wanawake kelele. Jamani, wanaume wanalalamika kelele.
Sasa tuko na Azam TV, tutapata ujumbe alafu tutakuja kukamilisha kwa na maswali mawili. Kuna mjadala mzito sana umeibuka mtandaoni kutokana na kauli za baadhi ya wanawake ambazo nitakuja kukuambia hapa. Naamini umeziona, lakini kwa jirani ambaye hajaona ama hajasikia nitakuja kusema ili tuone kwa upande wa Dr. Mwaka na unatuambiaje kuhusiana na hayo mambo.
Sawa.
Na vyuma viko vimeshiba. Sasa kabla hatujakunja jamvi, kupitia mitandao ya kijamii weekend hii kulikuwa na kongamano ambalo linahusiana na masuala ya wanawake, na kulikuwa na wazungumzaji wengi ambao ni wanawake wakizungumza na wanawake ambao wamehudhuria hilo kongamano ambalo limeandaliwa na mwanahabari mwenzetu. Lakini kitu ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ni baadhi ya wazungumzaji kwenye lile kongamano, kuna kauli ambalo wamezizungumza zimeleta mjadala sana, hasa kwa upande wa wanaume, na wengine wameonyesha hofu yao kwamba kuna namna kama wanawake wanatengenezwa kuweza kuwachukia wanaume ama kuwaona wanaume kama maadui. Mmoja alisema kwamba mwanamke anahitaji pesa zaidi kuliko mwanaume. Yaani mwanamke kwenye maisha yake anahitaji pesa kuliko anavyomhitaji mwanaume. Lakini kuna mzungumzaji mmoja alisema kwamba wanawake tafuteni pesa, lakini mkipata mali hakikisha ule umiliki wa zile mali zako unakuhusu kwa 100%.
Unaficha.
Ficha, andika majina yako kamili, kwa sababu wanawake tumeumbwa ili kutunzwa. Sasa ikitokea unazitafuta, basi hata ukizitafuta hakikisha katika zile mali kuna majina yako kamili. Sasa ile ndo nakwambia imechochea gumzo na kuona kama wanawake wanafundishwa kwamba mwanaume ni adui na kufanywa ndo wazidi kutanua mabega zaidi. Wewe una mtazamo gani?
Swali zuri. Mtazamo wangu hautampendeza sana mwanamume, lakini ukweli unabakia kuwa ni ukweli. Hoja ya mwanzo kabisa aliyosema mwanamke anahitaji zaidi pesa kuliko mwanamume, huo ndio ukweli. Yani wameongea ukweli. Ningeongea mimi ningeonekana muongo, lakini kwa sababu wameongea wenyewe, naomba nikwambie tena. Saikolojia inasema hivi, mwanamume akipata pesa nyingi huwa anatamani kuongeza wanawake. Mwanamke akipata pesa nyingi huwa anaona hahitaji mwanaume. Sio mimi. Wanasaikolojia wamefanya tafiti, wameona hivyo. Na sio wao. Nyie wenyewe nafsi zenu zinajua kama najiweza mwanaume wa nini. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili nyie wanawake hamtupendi.
Weka kituo Dr. Mwaka, tunakuja uje uendelee. Maana mambo ni mazito, nikanywe maji kwanza.
Hili mbona jipya? Hili jipya.
Tutarudi kuendelea. Dr. Mwaka unajikuza.
Tumeshtuka pamoja.
Anapenda kujiamulia mambo na kuyakuza.
Mwaka sasa kiboko akajamulia sana mambo. Hatuwapendi.
Nimeshtuka, ngoja tutarudi. Na Chido Point Saloon, na ni saa 7:04. Hii ni saa yetu ya pili ya jirani ambayo inakamilika pale saa 8 kamili za mchana. Lakini bado tuko na Dr. JJ Mwaka kutoka Four Plan Clinic, lakini leo tunazungumza kuhusiana na mahusiano, ndoa pamoja na tabia hasa za wanawake wakiwa wametuhumiwa kwamba wanakuwa na dharau, viburi wanapopata madaraka pamoja na pesa. Lakini mjadala umekuwa mzito kwa sababu hili ambalo linazungumzwa kutokana na kauli ambazo zimetolewa na wanawake, wanaume wamerudi wanasema si tulisema. Unajua kwenye alikuwa anachangia bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, mbunge wa Kigoma mjini, Mheshimiwa Clayton Chipando Baba Levo almaarufu kama Baba Levo, alizungumzia kuhusiana na hili kwamba wanawake wengi wamekuwa wakileta dharau kwenye mahusiano kutokana na vipato. Wanapopata madaraka wanakuwa na vimba, wanaaminishana kwamba mwanaume ni adui. Alizungumza ikazua mjadala mkubwa sana. Sasa hiki ambacho kimetokea kutokana na hawa wazungumzaji ambao nimewataja, nimeona pia Baba Levo karudi kwenye peji yake akasema hiki ndo ambacho nilikizungumza. Haya sasa ndo yamekuja kama ushahidi. Na Dr. Mwaka ukayazungumza, unasema sisi wanawake hatuwapendi nyinyi wanaume.
Sasa hatuwapendi vipi?
Kwanza hamtakiwi kutupenda, sababu hakuna kitabu hata kimoja cha dini kimewaagiza nyie kutupenda. Kwa msifikiri ni tusi kwanza, tuanzie hapo. Biblia inasema wanawake watawatii waume zao, wanaume watawapenda wake zao. Kwa hiyo ukiambiwa hutupendi usichukulie kama vile ni tusi. Ni kweli hamtupendi.
Tusiichukulie personal.
Hamtupendi mpaka tuwape sababu ya kutupenda. Kama hatujawapa sababu ya kutupenda, mnapenda vile vilivyokuwa vyetu.
Okay.
Yaani mnapenda provision. Yaani mwanamke anachopenda yeye kwa mwanamume ni ule ulinzi, ile kutunzwa, ile kudekezwa, yale ndo anayoyapenda. Na ndio maana yale huwa yakiondoka, huyu mwanamke ni aghalabu sana kubakia. Na nitakuuliza hata wewe mwenyewe sasa hivi Mariam, unaweza kuishi na mwanaume asiyekupa furaha? Kwa hiyo sio yeye, issue sio yeye, issue ni furaha yako wewe.
Siwezi.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata wewe boyfriend wako, mume wako, mpenzi wako humpendi, ila unampenda the fact kwamba anakupa furaha. Ile furaha ikiondoka humtaki tena. So sio yeye.
Sasa hii ukisema umpendi Dr. Mwaka ina sound kama ni mtu ambaye unamchukia.
Jibu tena mara ya pili, badilisha kauli. Unaweza kuishi na mwanaume asiyekupa furaha?
Sasa sio kwamba
Haiwezekani.
Haiwezekani.
humpendi, kutoweza kuishi naye sio kwamba humpendi Dr.
Swali ni nini? Ndio maana nasema
Mwaka. Hii kumpenda kama inakuwa kama adui hivi yani.
Kuna watu wanapenda Mwaka, mtu asipoongea na bwana analazwa kabisa.
twende vizuri tu. Jibu swali tena. Jibu swali tena.
Hey.
Unaweza kuishi na mwanaume asiyekupa furaha?
Wapo ambao wanaweza kuishi nao lakini mimi siwezi.
Wewe usimsemee mtu, tuzungumze na wewe.
Mimi siwezi.
Unajua maana yake?
Ehe.
Maana yake ni kwamba value ya mwanaume kwako ni pale anapokupa furaha. Kama hakupi furaha hana kazi.
Ndio.
Swali linakuja, unampenda yeye, unaipenda furaha?
Vyote.
Utakubali tu. Okay, iko hivi, wanawake hawatupendi na sio kama ni tusi. Na wanaume, we mwanamume uliyekaa hapo ukadhani mwanamke wako anakupenda, umepotea.
Mwaka.
Narudia tena, wewe ndo unapaswa kumpenda, na ndivyo Biblia ilivyoagiza.
Okay. Kwa hiyo watupende.
Yeye anapaswa akutii, na akikutii inatosha. Habari ya kukupenda achana nayo. Yeye jua tu kwamba hakupendi, ila akikutii inabidi ikutoshe. Na kama anakutii huyo binti wa watu, mtunze uwezavyo, maana hata hao watii sasa hivi na wenyewe pia wanaondoka. Kwa nini wanaondoka?
Hawapo.
Kwa sababu kuna hawa walioharibu ndoa zao huku nje, wanataka na walio ndani ya ndoa na wenyewe waziharibu. Ukimsikia mtu anasema, oh, ukipata hela zako kafiche, hana mume.
Eh?
Hakuna mwanamke mwenye mume anayemtunza na kumpenda na kumjali atasema eti ukipata pesa zako ficha.
Meda mambo hayo unasikia?
Narudia tena, mwanamke yoyote mwenye mwanamume wa maana, wa uhakika, ambaye ameridhia kuwa naye, anampenda, anamjali na kumtunza, hawezi kusema ukipata pesa ficha. Tena akizipata kwenye vikoba anapeleka mwenyewe, mme wangu pesa nimepata hizi hapa. Kwa hiyo nyie wanawake mlio kwenye ndoa na mahusiano, chungeni, mnakuja kubomolewa na wale waliokishabomoa ndoa zao na mahusiano yao. Kwa hiyo akili za kuambiwa changanya na za kwako. Mwanamke anapokuambia ndoa ni hivi, ndoa ni hivi, jiulize, ye ndoa anayo au kishaibomoa? Narudia, wengi waliobomoa mahusiano ndio wanajaribu kuambia wenzao kama sehemu ya kujustify ule uharibifu wao, wala si kwa ubaya, ila ili aonekane yeye aliyeharibu hajakosea. Anajaribu kuambia na walio ndani kwamba kuna hili na hili na hili na hili ni baya. Chunga sana, ili walio ndani wainuke masikio na wao wajiandae kwa ajili ya shari, halafu wavunje ndoa zao, wabaki wawe kundi moja liwe kubwa, na kundi linakuwa. Kundi la wale ambao hawapo katika mahusiano linakuwa kila siku, na ndio hao wanaobomoa mahusiano ya wenzao.
Group.
Na narudia tena, huyu huyu mwanamke anayesema kwamba wanawake inabidi tutunzwe, ni kweli ni haki zenu mtunzwe, wala sikatai. Tupewe, ni kweli inatakiwa mpewe, wala sikatai. Lakini mkipewa na mkatunzwa na mkalindwa, halafu mkaleta mashindano ndani ya ndoa, wakati nyie ni mwili mmoja, nyie ni kitu kimoja, mnatakiwa mjenge familia moja, maana yake wewe mwanamke una matatizo. Na nitamwambia mwanaume, ukiona mwanamke kwenye mahusiano yako anazungumzia sana chake chake, piga chini hiyo kitu, sio wa kukaa. Mwanamke wa kukaa huwa haangalii chake, anaangalia chenu. Tena atakusumbua sana kwenye hiki, mbona hatujafanya hiki, mbona unishirikishi, mbona hivi. Huyu anataka kujenga. Ukiona anawaza cha kwake na mimi nipate cha kwangu, hiyo kitu na kuhakikishia, na experience, nina elimu, hayupo kwa ajili ya kukaa. Na ukiwa mpuuzi ukainvest kwa mwanamke wa hivyo, maana yake umeshindwa akili hata na mbu. Kwa sababu hata mbu, hakuna mbu anataga mayai kwenye mayai yanayotembea, kwenye maji yanayotembea. Mbu na ujinga wake wote anataga mayai kwenye maji yaliyotuama. Sasa wewe mwanaume ukainvest kwa mwanamke mwenye kwenda, wewe umeshindwa akili na mbu. Inabidi umtazame huyu mwanamke wa kukaa au wa kwenda, na utamjua kwa kauli zake hizo hizo.
Ukiona kongamano kama zile ameshabikia, amependa, jiulize mara mbili, why? Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye mke wako alihudhuria ile kongamano, akirudi mpime amekuja na akili gani? Yamemuingia yale au hayajamuingia? Kama yamemuingia, jipange. Huyo mwanamke anaondoka, kwa sababu wanawake wanaongoza kwa kuondoka kwenye ndoa na mahusiano duniani kuliko wanaume. Jipange. Narudia tena, wanawake hawatupendi na haitakiwi watupende, wakitutii inatosha. Sisi ndio inabidi tuwapende, tuwajali, tuwatunze na tuwahudumie vyovyote vile walivyo. Lakini mbu hatagi mayai kwenye maji yanayotembea, anataga mayai kwenye maji yaliyotuama. Mwanamume, usiwekeze kwa mwanamke kichwa chake cha kuhangaika. Wekeza kwa mwanamke ambaye unaona huyu atakaa, huyu ni mkaaji. Wekeza. Wakupita piga chini, na kama uko naye kaa naye kwa wakati, lakini wekeza kwingine.
Melina Saidi asa Dr. Mwaka taratibu, mpenzi wangu anasikiliza, utaniharibia.
Kwa hiyo naomba nieleweke kitu vizuri. Hata mwanamke kama kweli una nia ya kujenga na mpenzi wako, sina maana kujenga nyumba, kujenga mahusiano yenu ya kudumu. Kama kweli una nia ya kujenga ndoa yako na mume wako iwe ya kudumu, hakikisha unamhakikishia kwamba wewe upo pale no matter what. Yakitokea yatokee huko mbele. Lakini hii kosa dogo nitaondoka, tutaachana, bora tuachane, bora niende.
Unamtishia.
Hii limeleta migogoro mingi sana. Nitatoa mfano rahisi. Kuna watu, nimeamua kesi ya mwanaume, mwanamke anasema mimi mume wangu hanipi chochote, hata nikimwomba kitu kidogo hanipi. Nilivyoongea na mwanaume ananiambia huyu mwanamke mimi natamani kumpa, lakini nahisi siku nikimpa ndio siku ananiacha. Kwa sababu kauli zake ni za kuachana achana tu, ugomvi mdogo kuachana, ugomvi mdogo nitaondoka. Kwa hiyo mwanamke anakosa kupatiwa investment ya kutosha na mwanaume kwa sababu amekaa mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Kwa hiyo wanawake, ukiamua kwenye mahusiano kukaa, amua moja, ni nje toka nje, ni ndani kaa ndani. Kukaa mguu mmoja ndani mguu mmoja nje ndio mnajiletea matatizo wenyewe. Unasema mwanaume hanipendi, hanijali, kumbe anakujali vipi wakati hakuelewi?
Dr. Mwaka, sisi tunakushukuru sana kwa kweli kwa kufika hapa kutoa haya madini.
Watulie kama shimi. Mwenzao ananenepa tu saizi. Naomba wakae ndani kama shimi, mwenzao ananenepa tu.
Watulie. Kwa hiyo tunakushukuru sana Dokta kwa kufika na kuitikia wito wetu kila tunapokuhitaji. Naamini utaendelea kufika hapa, tuna mengi ya kuzungumza.
Sana.
Mengi mno.
Nashukuru sana. Mno. Na hayaishi. Kila siku ni mapya, majirani wanayazua.
Hayaishi, hayawezi kuisha.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.